You have achieved a lot for your age.
Yes.
Most people don't get to achieve half of what you have achieved kwa hii age yenye uko sahizi.
Yeah. Naacha gospel wakati sasa nilikuwa napewa suspension mingi. Naenda nyumbani. Suspension kwa sababu nilikwambia mimi ni mtu real. Suspension zilikuwa zinatokana na tulikuwa mixed.
Yeah.
Like, nikishasema mixed unaelewa.
Mixed school. Yeah.
Sasa tulikuwa mixed.
Yeah.
Ndao warembo wetu, ndio sisi ndio walimu, teamwork.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
And so I can say the secret is ni tu teamwork.
Yeah.
Kwa kufanya kwa pamoja.
Mm-hmm.
Na wenye, kabla tufungue kamera nilikwambia mimi naishi real.
Yeah.
I fake nothing, I live the moment.
Yeah. Mm-hmm.
I chase what I want.
Yeah.
Nikaanza kutafuta Wuod Fibi.
Uh-huh.
Safari yangu ya kutafuta Wuod Fibi ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
Alikuwa anani blue tick tu.
Legrand.
Like Phoebe. Alikuwa Nairobi.
Yeah.
Nampigia, namtafuta namba ya Facebook.
Mm-hmm.
After form 3, sasa nikaona masomo haitanisaidia. Nilikuwa sharp.
Form 3 was which school? I mean, high school was which school?
Nilikuwa nasoma Ndigwa High School.
Ligwa.
Karibu na Chianda hapo.
Oh, okay.
Sasa nilikuwa nasoma Ndigwa High School.
Mm-hmm.
Sasa nikaona for real, umejua I don't know kama niko msharp, I can't say.
Mm-hmm.
Bila kudanganya, hakuna siku ntawork na Indah.
Mm-hmm.
Hakuna siku atanipea chance, najua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ati hakuna?
Hakuna siku atanipea chance.
Why?
Yeye unajua hata unajua.
Why do you believe that?
He looks as a strong competitor.
Oh, okay. Have you tried to reach out?
I do, I do, I do.
Really? Huh.
Mimi na tunaongea hivi.
Uh-huh.
Hello, I know, we talk.
Togi sinango.
But for real, my D, I love you, love me. I'm seeing us not working together in soon with Prince Indah.
Anakwambia nini? Yeah. Yeah.
Yeah, I've worked with the Dongo Swag. That is the immediate competitor.
Yeah. Yeah. What's up, beautiful people? This is Blaqroom Live. My name is Adera, be your host. Welcome to another episode of The Guest List. We are hanging out with one of the best artists from Kisumu and in the 254. We are talking about the CEO of Janam Records, Bebeto Boutiques, Zawadi Looks.
This one.
Papa T Wonyarongo is in the house. Karibu sana, bro.
Asante sana.
Yeah, we are hanging out in Acacia Premier Hotel, the home of African hospitality.
Asante sana.
Niaje bro?
Niko fine.
Wewe nimekutafuta sana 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 man.
Pia mimi
Mbona haupatikani hii town?
nasema pole. Sisema niko busy.
Ehe.
Tunatafuta tu mjengo.
Ehe. Ehe.
Tunatafuta tu pesa.
Nice. That is very nice.
Yes, boss. Thank
You have achieved a lot for your age.
you. Yes.
Most people don't get to achieve half of what you have achieved kwa hii age yenye uko sahizi.
Yeah.
What is the secret, bro? Secret ni gani?
Oh. Sasa unaitwa Adera.
Yes.
Inaitwa, kwanza acha nianze kwa kujitambulisha kwa mashabiki zako, kwa mashabiki zangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa majina, official name ni Ronnie Stanley Ochieng.
Mm-hmm.
Jina ya mjengo ni Papa T.
Jina ya mjengo.
Jina ya mjengo.
Yeah.
Sasa umeniuliza swali kuhusu mafanikio kutoka kwa mjengo yetu.
Yeah.
What I can say is that tunajaribu tu kila kona, alafu pia tunajaribu na kuna goals tumeweka kama sisi.
Yeah. Mm-hmm.
Unajua Papa T ni Papa T, lakini behind the camera tuko watu wengi sana.
Yeah. Mm-hmm.
Wenye tunaweka strategies, tunaweka pia sisi tunajipa mtihani fulani tuone kama tutapita.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So labda tuseme tukiset goal fulani na tuachieve, kwa watu wenye wako nje wataona tumefanya kitu fulani kubwa, lakini kwetu kisisi kwa kundi letu tutaona kama tumefanya tu, tumeachieve goal yetu.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So we work as a team so that we achieve, tunapata vitu vingi kwa I think muda a short span of time tuko na kitu fulani because of that teamwork.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
And so I can say the secret is ni tu teamwork, kwa kufanya kwa pamoja na watu kwa kundi.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
That is really nice.
Yes.
Walk us through, how did Henry alitoka aje akakuwa Papa T?
Mimi, oh, sasa asante tena kwa hiyo Adera.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Adera. Kwanza
Yeah.
mimi ni mtu mwenye akiset goal sibabaiki, naangalia kitu nimeset, alafu naangalia watu wenye wanaweza nisaidia kupata.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Venye kabla tufungue kamera nilikwambia mimi naishi real.
Yeah.
I fake nothing, I live the moment.
Yeah. Mm-hmm.
I chase what I want each day with the people whom I want to find it with.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Unapata?
Yeah.
So nafuata ndoto yangu na nikijua Dera anajua hii kuhusu camera work.
Yeah. Mm-hmm.
Nikitaka camera work nitatafuta Dera nipate ninachotaka kwa camera work.
Mm-hmm. Yeah.
So I just work with the correct people to achieve what I want.
Yeah. Mm-hmm.
Unapata?
Yeah.
Ile team nilikwambia lazima pia tukue na kila mtu akuwe na value ya kuleta ndo tupate vitu tunahitaji.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hivyo tu bosi.
Nice. So what is, hebu take us through your music journey.
Jani,
Because I believe all the other accolades zenye nimetaja, they all came about because of your music, si ndio?
nakupata.
Mostly after your music.
Hiyo swali ya pili ni kama sijajibu vizuri, but nitarudi kupata.
No worries, no worries though.
No worry. Ya tatu,
Yeah, because all the others zimekuja because of the music, right?
hiyo ya pili, wacha niunganishe na ya tatu nijibu pamoja.
Yeah. Yeah. So hebu take us through your, ilianza aje, ulijua aje unaweza imba?
Swali ya pili wacha ni connect na ya tatu.
Yeah.
Unaona, nilikwambia mimi ni mtu mwenye anaamini sana kwa result.
Yeah.
Na try nione result.
Yeah. Mm-hmm.
Muziki, mimi kwanza sikupanga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi mwenyewe sikupanga nitakuwa msanii, ni succeed, nipate hata jina kutokana na usanii na sanaa.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Saa kusoma tumesoma tu kawaida kama nyinyi, primary school, naimba tu kwaya kama wenzangu tu.
Mm-hmm. Yeah. Primary school was which one?
Nilisoma Seme, Okode Primary School.
Seme. Ah, okay.
Though nilikuwa walimu walikuwa wanaona kitu kwangu hapo at primary.
Uh-huh.
Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Madam Grace.
Uh-huh.
Alikuwa ananisifia sana kwa hiyo praise and worship team.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naimba sana worship.
Uh-huh.
So hapo ndo nikaanza kujua nina kitu, lakini sikuwa najua kama hiyo ndio itakuwa kazi mbeleni.
Yeah. Uh-huh. Of which way ulianza na mambo ya gospel?
Hapo nimefanya gospel hadi form 3.
Really?
So unajua form 3 Papa T, nimeanza kuwa Papa T form 3.
Uh-huh.
Kwa sababu Papa T naacha gospel wakati sasa nilikuwa napewa suspension mingi.
Really?
Naenda nyumbani. Suspension kwa sababu nilikwambia mimi ni mtu real. Suspension zilikuwa zinatokana na tulikuwa mixed.
Yeah.
Like, nikishasema mixed unaelewa.
Mixed school. Yeah.
Sasa tulikuwa mixed.
Yeah.
Ndao warembo wetu, ndio sisi ndio walimu.
Yeah. Yeah.
Sa, labda mwalimu pia anaweza tamani na pia una get. So ilikuwa mambo mingi sana. Mimi nilikuwa suspension mingi.
Yeah.
Shule mimi ndo nilikuwa na lead.
Yeah. Kwa suspension.
So hapo nilikuwa nimeanza ku lose focus kwa sababu nilikuwa narudi nyumbani.
Yeah.
Then hao watu wa kanisa, kwa sababu nilikuwa praise and worship team.
Yeah.
Kwa hiyo kundi letu kanisani walikuwa washaanza kuona anakuwa mtukutu, anakuwa hivi chiki.
Yeah. Yeah.
So walikuwa wanataka kunitoa.
Yeah.
Si nikiona, walikuwa wanataka kunitoa tu kwa upole tu.
Mm-hmm.
Sasa hapo ndo nika feel sasa church haikuwa inani accommodate.
Yeah. Uh-huh.
Kwa sababu niko na stress za suspension, kwa nataka mtu mwenye ananifanya vizuri, nikuja kanisa pia wanapata nimevaa ragged, naambiwa no no no.
Uh-huh. Yeah.
Unapata hiyo si mambo ya Mungu.
Yes, si mambo ya Mungu.
So nilikuwa napata ugumu sana kwa sababu nilikuwa youth na church.
Yeah. Yeah.
Ngoma yangu ya kwanza nimefanya nikiwa form 2.
Form 2.
Iko hapo YouTube, siwezi kuambia kwa sababu utanicheck. Nimefanya nikiwa form 2, inaitwa I Am a Winner.
I am a winner.
Utaenda utafute kama utaiweka kwa hii kipindi chetu, hii kipindi chetu tutaweka tu.
Uh-huh. Yeah. Sawa.
Kama utaweka kwa hii kipindi inaitwa I Am a Winner by Balonzo.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni English.
Balonzo. Uh-huh.
Nilifanya na English.
Uh-huh.
Hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza nimefanya nikiwa praise and worship team.
Yeah.
Alafu ngoma yangu ya kwanza Jawa ya Poko Kethore nilicompose ikiwa gospel nikiwa form 3.
Uh-huh. Mm-hmm.
So kutokana na hizo mzozano na suspension nikaibadilisha kawa Jawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ukaachana na mambo ya Mungu.
Kwa sababu uliuliza swali yangu ya tatu ilikuwa safari yangu ya muziki.
Yeah.
After form 3 sasa nikaona masomo haitanisaidia. Nilikuwa sharp.
Form 3 was which school? I mean, high school was which school?
Nilikuwa nasoma Ndigwa High School.
Ligwa.
Karibu na Chianda hapo.
Oh, okay.
Sasa nilikuwa nasoma Ndigwa High School.
Mm-hmm.
Sasa nikaona for real, umejua I don't know kama niko msharp, I can't say that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama niko genius, I can't say that. But niliona sasa masomo haitawaka.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa sababu 80% ni home,
Mm-hmm. Suspension.
20% ni shule.
Yeah.
Sasa nikaacha kujidanganya ati nita catch up na watu kwa sababu mimi nimetoka home nikakuja nikasugua loka, kesho nikakuwa mtihani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nilipata B plain 41.
Mm-hmm. Mm.
B plain 41, that is 2020 something hapo nyuma.
Mm. Mm-hmm.
Siwezi sema, itaniharibia CV.
But everyone knows your age.
That's
Si kila mtu anajua age yako na kila kitu.
niko
Mbona hutaki kusema?
I'm how old?
I saw a video where you were saying you're 23.
I'm 23. Yeah.
Yeah.
I said it, but nilisema nikiwa mavitu sana. Sitakangi kusema.
Okay.
Yeah, because inanisaidia.
So hata hiyo tuweke kanini.
Don't.
Yeah. All right.
I'm real. I'm 23, guys.
Yeah.
Yeah, I'm 23. That's real.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Sasa umejua hapo nikaacha kujidanganya ati masomo itanisaidia.
Yeah.
So nikaanza take time sana kwa usanii, nikaanza kuchunguza interviews, naangalia, nasema na dig deep sana form 3.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Sasa nikirudi nyumbani, kwa sababu hatukuruhusiwa kuwa na simu, kwa nachukua simu ya mama naangalia, kwa sababu mimi napenda mama sana, mamangu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana unasikia kwa ngoma zangu zote ni Wenyarongo.
Yeah. Mm.
Hapo kwa baba kuna makosa mingi sana.
That's your identity actually. Mm. Makosa gani?
Hapo kwa baba kuna makosa mingi.
Makosa gani?
Ila kama unajiamini wewe ni babangu, nisamehe. Hivyo, unanipata?
Ngoja, makosa gani kwa hapo?
Hapa tuwezi sema kwa kamera.
Yeah.
Kuna makosa mingi. I love my mom so much.
Yeah.
So that's why nilikuwa najiita Wenyarongo.
Yeah.
Tulipush, cut long story short, tulipush na mamangu tukafanya fanya.
Mm-hmm. Yeah.
Mamangu alikuwa sana mtu wangu, hata kwa suspension alikuwa anakuja kunitetea.
Yeah.
Akanipa moyo nikamaliza shule kwa sababu I'm only one son.
Mm-hmm. And you have any siblings?
Yeah, tuko watu 5, 4 girls.
Mm-hmm. Out to five. Good. Mm-hmm.
Walikuwa wanajaribu jaribu luck yao, msichana wamejaribu kunitoa yani dem dem tu.
Mm-hmm.
Nikabaki, akakataa, nikawin hiyo game.
Unakataa. Okay.
Sasa ni mimi tu kwa wasichana wetu.
Yeah. Bon.
Mkubwa
Mm.
anaitwa Sheila.
Okay.
Yeye amesoma Mount Kenya University, nafanya kazi ako mwalimu wa K-Maths.
Uh-huh. Nice. That is amazing.
Sasa mimi mtukutu hapa.
Uh-huh. Yeah.
Second one, third born ni Avela, anasoma Bondo Teachers College.
Yeah. Uh-huh.
Fourth born anaitwa Lydia Cheryl, amefanya form 4 akapata B+, Mbaga Girls Siaya.
Uh-huh. Nice.
Fourth born ako sijui 4 ama sijui hapo, si console sana kwa sababu pia mimi niko busy.
Nice.
Pia niko busy, ila tuko hivyo ndio wamejipanga.
Ah, okay.
Madada zangu nawapenda sana.
Yeah.
So mangu after form 4 akani pea moyo sana.
Yeah.
Though unajua mimi nilikuwa naishi hapa Seme Wangarot.
Mm-hmm.
Hakuna kitu hapo Seme according to venye unajua.
Mm-hmm. Yeah.
After form 4 na hiyo B yangu ilibidi niingie Nduthi.
Yeah.
Nianze kusaidia mama kwa stalls hapo, alikuwa anakatakata mboga namsaidia.
Ah, well,
Mimi nimefanya, watu wamekuwa wameniona.
mm-hmm. Nice.
Mimi kwa kitu ya kutafuta pesa si shy.
Uh-huh. Unaingia job mbaya sana.
Kitu siwezi act ni pornography tu.
Eh?
Lakini kwa kitu ya kutafuta pesa mimi niite takuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilikuwa nasaidia mamangu tu, kuna hiyo posho mill ya kuzungusha hivi.
Mm-hmm.
Kwa tunafanya hapo Seme, tumefanya, tumekuwa sawa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Alafu sasa nikamwambia mama, kwa sababu mimi ni mtu nilikuwa naangalia sana end results za kila kitu.
Yeah.
Nikaangalia mimi nikifanya nduthi niko na mdosi mwenye nampelekea 300 kila siku.
Yeah. Yeah.
Mr. Grow mwenyewe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sasa ikabidi nimeambia mama, na feel kama kana kwamba hii talanta yangu nina uwezo wa kufanya vitu.
Mm-hmm.
Kwa sababu ilipata kama kuna stories zingine siwezi azibia sasa kwa sababu ya muda.
Yeah.
Lakini ilipata oh, no worry.
We have all the time, man. Yeah, we have all the time.
No worry. So like nikidi kidogo rudi nyuma.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
After form 4 mimi nimeanza kulima.
Yeah.
Apura pura semeka, apura pura skumba.
Mm-hmm. Eh, iketo sukuma kanyo.
Tago ngware ago squad.
Yeah.
Wagoe gi dholuo mondo jowa jowinje.
Eh, mondo donj sawa.
Ai, an sawa koro.
Eh.
Kiswahili no ne dwa tera marach.
Ang waket ang waket subtitle.
Sawa. But ni sawa.
Eh.
So hapo Seme after form 4 nimefanya tu sukuma nduthi kama kawaida na vijana wenzangu tu.
Mm. Mm. Yeah.
Hustle tu kama kawaida, nikakuwa tu normal kama wao.
Mm.
So nikaanza hii usanii gino cha 3 years ago, how many?
That is in which year? 3 years ago. Man, 2022 koso?
2021 gi 2022 mago ya hustle years maga maber.
Eh. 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 Uh-huh.
1 gi 2.
Yeah.
Koro mano 1 gi 2 mano oyudo ka an hustle period na mar hustling.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
Koro ing'eni wateme but unajua mamangu ni mtu mwenye anaogopa sana aibu.
Yeah. Mm-hmm.
To en ng'ama noamini nyithinde gi somo.
Yeah. Yeah.
Noneno ka gima Dhier man dala en somo ema nyalo gole.
Yeah. Most parents believe that. Yeah.
But I think like 90% ya wazazi wanaamini.
Mm. Yeah, most parents.
So pia mimi nilikuwa naona nawa disappoint.
Mm. Mm-hmm.
Nawa disappoint and wholeheartedly, kwa sababu unajua mamangu ananifuatilia.
Yeah. Yeah.
Mamangu unajua akienda akifinyilia tu Papa T kwa YouTube anaona interview, scandal, muziki mpya nini, ananipiganga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So hata yeye najua ataona.
Yeah.
Kusema kweli mamangu ni mtu mwenye alikuwa anaamini sana masomo.
Mm-hmm.
Na kaamini masomo ndio kitu inaweza tutoa.
Mm-hmm.
Dadangu after kufanya akapita, mimi ni second born, nilikuwa naangaliwa nipite, niende nifuzu pia.
Yeah.
I had that mind, I had the potential, although background haikuwa allow.
Mm-hmm.
I can't blame it so much, but ililemea pia, background pia ilinilemea kidogo, kwa sababu unajua unapata nishamaliza suspension yangu kwa sababu hiyo nilijiletea, hiyo ni kosa langu.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini unapata baada ya kurudi shule unapata tena fee na kurudisha nyumbani.
Ah, okay.
So si sema fee sana kwa sababu wao pia wanasema sasa ilikuwa mingi kushinda fee.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa sababu ukisema tuko na muda naweza sema hapo form 2 nilipata Plan International iliingilia kati ikaanza kunisaidia.
Mm-hmm. Ah, I know Plan. Yeah. Mm-hmm. Ah, this maybe sponsor.
Ilikuwa inanisaidia sana, sisi danga, wapi kamera yangu nitumie hii.
Mm. Yeah, endelea tu, no worries.
Sawa.
Yeah.
Tulipata Plan International ikaanza kunisaidia.
Mm-hmm.
Walitupeleka competition fulani Bondo, nikaibuka number 1.
Mm-hmm.
Wakaanza kunisaidia na hapo. So hapo bado nilikuwa nafanya gospel.
Oh. Mm-hmm.
Gospel nimeacha form 3 hapo nikakwambia sasa sikuwa na kubaliwa church sana. Kwa sababu nilikuwa naona sivai kama church, sikui kama church, niko mtukutu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Like, that's the reality.
Mm-hmm. Yeah.
To cut long story short, after form 4 nilikwambia nimeingia hiyo hustle ya mjengo 11, Nduthi squad, kulima.
Mm-hmm. Okay. Career. Yeah. Sorry.
Sawa.
Yeah.
Nikwambia after high school nimeanza hiyo nduthi nduthi 1 2, kulima shambani na mjengo tu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Then mamangu akaona niko much into music na consultant sana, nilikuwa nafuatilia sana watu wa Wasafi.
Yeah. Mm-hmm.
Ana tu nyumbani kwa tu Ayola nini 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 Mbosso Khan nini.
Yeah.
Sasa kaniambia nilianza kuimbanga imba bongo kabla hiyo gospel nilikuwa nakwambia.
Uh-huh.
Sasa alikuwa ananipa moyo sana, lakini nilikuwa naona hakuna penye naenda.
Yeah.
Sasa kuna time sasa nikaanza kusikia Jawa.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa sometimes nilikuwa naenda kuchunga ng'ombe hadi kwa Matin Godhiambo. Nilikuwa napenda sana kusikiza Jawa.
Mm.
Koro kae machako winjo dongo nini nini.
Mm.
Nika feel naweza fanya hii kitu.
Yeah.
Kwa sababu mamangu alishaniambia niko na hii talanta. Pia mimi nilikuwa najiona primary, Madam Grace alikuwa ashanishauri niko na hii talanta.
Yeah.
Sasa nilikuwa naona naweza. Sasa nikachange ile ngoma yangu ya gospel ikakuwa Poko Kethore.
Yeah.
Nikaanza kutafuta Wuod Fibi.
Uh-huh.
Safari yangu ya kutafuta Wuod Fibi ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
Alikuwa anani blue tick tu.
Legrand.
Like Phoebe. Alikuwa Nairobi.
Yeah.
Nampigia, namtafuta namba Facebook.
Mm-hmm.
Nimempigia, alikuwa anani blue tick tu, mimi pia nilikuwa tu sawa kwa sababu nilikuwa naelewa nafasi yangu kwa game.
Yeah.
Na get.
Yeah.
Nikatafuta Wuod Fibi nikaona ndoto hazitatimia hapo.
Yeah.
Ni kuna rafiki yangu anaitwa Otiso Odaguka, ako na kinyozi hapo Seme hadi wa leo.
Uh-huh.
Akaanza kuniambia bana nitie ng'at moro magolo thum maber.
Yeah.
Kuna jamaa tu fulani pia anafanya muziki mzuri anatoka nini? Kisumu, anaitwa Jeff Kenyatta.
Uh-huh.
Mtafute, many ng'ano.
Uh-huh.
Achako manyo Jeff.
Mm-hmm.
Nikatafuta Jeff, amanyo Jeff Facebook.
Mm-hmm.
Ayudo namba Jeff.
Mm-hmm.
Gocho ne Jeff, Jeff sani Utawala studio nini nini 7000.
Mm-hmm.
Awacho ni sawa. Koro ing'e ni moment mana leave after hustling mara mar after high school ja, it was hand to mouth.
Yeah. Mm-hmm.
No, there was no saving.
Hey.
Sasa niko na accounts mbili tu.
Mm-hmm.
Ariene ndio maana mana account mar cooperative gi Equity.
Mm.
Koro kapok nachako ga account mar Equity nobiro, mama onyisa ni kidwa golo thum, adhi apimo ne mama hii jani yangu ya kutafuta Jeff.
Yeah.
Onyisa ni mano koro 7,000 no nyaka imany.
Eh.
Nikapata kama niko nduthi, koro aseyudo ng'ato miya peng ne anyalo chule 300 per day.
Yeah.
Anyise ni sawa mama, adhi chako save.
Mm-hmm.
Nilikuwa na rent center yetu, center wana rent.
Yeah. Mm.
Watu moro ne kanyo mabati mar 1000.
Kenya.
Geto ma ng'aising'e na ng'ama duong'.
Welo ne an go. Na ng'ama nigi welo.
Jogi chako hero chon donge.
Ne gihera. Ng'ama fire, ng'ama sweet boy. Sawa. Koro na nikaja na mama ni nyaka save from hapa sasa lazima usave.
Yeah.
Sasa nikamwambia sawa mama, nitafanya hivyo. Nikech peng achulo wuon go 300. Na kazi haikuwa, sikuwa nimeregister nothing. Kwa mdogo kaa sana rom kama nothing sana. Koro watu hawakuwa wananiamini na vitu vingi.
Yeah.
Kata sani watu wananiamini tu sahi kwa sababu ya not jina, what they can see.
Jina. Yeah.
Gima ginyalo winjo.
Yeah.
Awach mano gima nyalo jaja, but I still have a lot that I think Mungu akinipa muda nita showcase vizuri sana. So sikuwa naaminika. Mama ok amini thumni dhi kelo lemo idhaona kapok ochako supporter.
Yeah.
So kuna siku tu competition ilikuwa hapa Pap Kadundo. Ija kanye?
Dong Karatinga.
Kija Karatenge Pap Kadundo Makolenyo.
Maber.
MP wasema unajua James Nyikal. Walipanga na Governor Nyong'o.
Yeah.
Inaitwa I Am Kisumu Talent Search.
I know I am Kisumu. I was there when it was happening.
And I won. I emerged the best in Kisumu.
You did?
In Seme Sub County, I was the best.
Uh-huh.
Number 2 was a girl called Samantha Joy.
I remember I am Kisumu.
So after hapo, kutoka hapo, kuja hapa showground, ndo mangu akaniamini kijana wangu ako na talanta.
Yeah. Yeah.
Search every platform utaona mimi Ronnie Stanley Ochieng. I emerged the winner. Na niliimba gospel. Hiyo ngoma ya Fredia. Anakakoso migata kwa ingono ni pole.
Nilo kiketo Ikakuwa gospel.
Nilibadilisha ajabu. Hii ujanja ilianza kitambo. Hii ujanja ni ya kitambo.
Yeah.
Ujanja ilianza kitambo. Wuono simbo akwa inge mama nono.
Samantha was also singing, right?
So I matched the best. Nilipata kama hiyo ngoma iko peak. So I wanted something that can inaweza catch attention.
Yeah.
Ni match the winner.
Yeah.
Brian Robin, unajua Brian Robin wa One Vibe was my judge.
Wanini? Waistud.
Hapo ndio alinichukua nika
Brian Robin ndo mdosi wa nini huku chini, si ndio? This
Heartbeat Records na One Vibe hapa Manyatta.
Manyata.
Hapo 2019 2020. Hapo hata sijakamilisha hata form 4.
Yeah.
So unaona penye mamangu aliniamini na usanii ni nyuma.
Yeah.
So ndio maana akanisupport, akaniambia, akanishauri after high school, save, chase what you want. Kwa sababu mimi niliwaketisha chini.
Yeah.
Mimi si mtu wa kudanganya. My guys can tell you. My guys, mtu anaweza kuambia ukweli ni side chick tu.
Yeah.
From girlfriend to my mom, my friends can tell you the real.
Yeah. Yeah.
It's Lungu babu wanyu, so my dad, just get my dad, my mom.
Yeah.
Kwa hiyo nikuketisha chini nikamwambia otek kodu. That's the reality, that's the fact. Tadhi mi stress mapodi itakuwa long term and sometimes siwezi rudi na hiyo kitu nataka rudi na.
Yeah.
I can't bring back the gown and sometimes
Yeah. So.
mtakuwa mmesha spend sana. So mimi niko na talent fulani hapa na feel mkini push mimi nitaenda nifanye.
You can support. Yeah.
Ni ngane ngane osome kwa thum. Ni ngane ngane osome kwa thum. Yes, I accepted that and nikawambia I'm not going to disappoint.
Yeah.
I know what is in me. Alhamdulillah, nitawaletea zawadi.
Yeah.
Sijawapea bado. What I'm giving them now is just to make them survive.
Yeah.
But I trust itafanya one day wata live na wa celebrate.
Yeah.
I'm almost there. Natafuta tu. Sasa nimewaweka wana feel hiyo fruit ya muziki yangu.
Yeah.
But nataka time ifike wa feel success ya muziki.
Yeah. Yeah.
Kuna time bado una chase something, you survive.
Yeah.
You have the name, you nini, but kuna time saa people like I think Koffi Olomide, they are not doing music, they are celebrating success in music because hakuna kitu hawajafanya, hakuna penye hawajaenda.
Yeah.
So that bado na aim hizo places. So I'll make them comfortable.
Nice.
I'll make them believe that we can make ends meet with different ways or na mbinu tofauti tu.
Yeah.
So after mamangu kuniamini, mamangu aliniamini sana, babangu aliamini, si kwa moyo mkunjufu sana, ila kwa ndio the time nikakuja nikajaribu ngoma yangu ya kwanza.
Ilibidi tu.
Mimi nilienda kwanza keshowe ilikuwa topic. Unaona vile naisikizanga kwa scandal, nikitoa ngoma kwa uzuri kwa mabaya. Mimi siku kesho ngoma yangu ilikuwa hivyo.
Yeah.
Every radio ilikuwa inacheza ngoma yangu.
Kila mtu alikuwa na ngoma yangu, kila promoter alikuwa na ngoma yangu.
Yeah.
Sikuamini. And up to now ngoma yenye nasikianga yangu huwa najiuliza kama ni mimi nilicompose.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa iko na heavy words. Ilikuwa na deserve kitu ilinipea.
Yeah.
Na ndio hivyo ndio ilinipea jina. After hapo nikakuja kuishi na Jeff Onyatanga. Jeff akaniamini sana kwa production yake. Nakumbuka usiku kabla nikuje kwa Jeff, nilikuwa nimerecord clip fulani nikamtumia. Akaniambia, "Bro, isayudo pesa, ise ni podi. Bigi main kono nini bia dhi record nini?" Kwa sababu nilimtumia clip akaona nina kipaji.
Yeah.
Yeah. E saving kama hizi ni mambo sana dia save cha nili save hadi 6000, mamangu aliniongeza 1000.
7,000 sasa.
Nikakuja kwa Jeff nikaanza. Nikarekodi ngoma yangu ya kwanza Poko Kethore. Hiyo siku ya kuja kurekodi kwa Jeff akaniambia nisiende nyumbani, nikae hapo.
He saw something in you.
Akaniita we talk privately.
Yeah.
Hapo bado sikuwa natumia hizi vitu zangu. Bado nilikuwa humble sana, mje mtu mwenye anataka. Nyakiori.
Yeah.
Nyakiori ngane. Nyakiori. So nilikuwa humble sana.
Yeah.
Wakati nilikuwa, kwa sababu nilikuwa na chase.
Yeah.
Mimi niko humble hadi leo.
Yeah.
Though I match the energy.
Yeah.
Mimi na match energy. Ukikuja ni humility nitakumatch. I don't care when ni governor, I don't care the title.
Yeah.
Kibiro mondo wakonyre wakonyre.
Yes.
Kibiro kijara ajari, kipinga pingi, kiera eri. That's how we live. That's how I live in my circle.
Yeah.
Jeff onyisa ni kik idog dala. Wachako record koro thum, wagolo Jeff gi Jeff thum after 2 weeks audio, audio, audio.
Consistency.
Jeff ananipeleka Facebook live, maana kuna kama chalo video shoot wa. Push push, tuna pin number hapo tunapata za macho.
The cabbage.
Za cabbage hapo tunalala.
Yeah.
Hadi ikaanza kuwork. I don't think if one day can make me give a history of my life. But nataka tuwagoe bit by bit mondo.
Yeah, we to get it.
Manyalo miyo ng'ato be mijing'o.
Yeah.
Ng'ama winjo.
Yeah.
Bang' kanyo Jeff familia nochako bet maduong'. Nanyise ni Jeff, ka familia ni koro bet maduong'.
Mano dak kode kanye?
E studio kama pod entie sani ni.
Ehe.
Saidho ni studio, nyumba amepeleka huko sijui ni car wash.
Oh, okay.
But kanyo to pod wadak gi wife ne gi nyathine. Wife ne nohera sana.
Yeah.
Nyathine be nohera sana. Tulikuwa tunaishi sana. Nogidok kata nawuok kadhi dala to gigochona gocha duogi duogi duogi. Iwinjo? Tulikuwa tunaishi sana kwa upendo.
Yeah.
Sasa Jeff ni Jeff, koro nachako feel an be adachako explore. Welo be ng'eni.
Welo ng'eny.
To ok anyal wuoye, but that's are some of the minor reasons why nilikuwa na live.
Yeah.
Nilikuwa na privacy wangu, awene be privacy ne.
Yeah.
Yesu ni Jeff. Inyalo miya mattress miya mondo adhi an adhi achak manyo life. Jeff nomiya mattress adhi dak Manyatta Kasawino. Achako life kanyo, konya chulo rent, mabet stable. An kaka nadhi bet no from hapo nilianza kuishi na family. Nitie jomoko mane biro Utawala kanyo kwa naweza nyisogi to wadhi e oda kanyo. Amiyogi advice, we push. There are some wame make, there are some wenye wako shule, there are some wenye will give up kwa hiyo crew.
Yeah.
Koro out of oda ma Kasawino ni kagolo thum nitie wenda moro manawero ni Attention. Kapo ni dibedi ni chieng' moro igomba. Namba napo kaloko temiwa na tolo mama. Hiyo ndiye a stranger tu alinipigia from TikTok. Akaniambia amependa hiyo ngoma, akanipigia. Akaniambia niende Nairobi, ubo hosta, ubo na instruments. Nianze band. I can't call the name. En kama senior sana. Luore. Shout out to you. Wuod Ugenya.
Onego imiye flowers ne kowinjo bwana.
Amiye Wuod Ugenya orumo arumo ong'eyo.
Ong'eyo.
Though si mtu mwenye anapenda camera work.
Oh, attention. Oh, okay, right.
So akaniita Nairobi, akani accommodate for one year, 2023 yote. Koro accommodate akanifunza, akaniambia tu 1 2 3, upuonja Nairobi. That was my first time in Nairobi. By the way, let me give you a story of me kaka nadonjo Nairobi.
Yeah.
Freddy ne launch album mapok olaunch nyaka kawuono. Launch album miluongo ni Love Emoyieri. To yudo kwasego kode collabo. Nanyise ni Freddy, an pok adhiga Nairobi nyaka ne nyuola. Ok ikawa mondo abi ane giri to nyisa ni bi. Adhi miyi platform. Nilitoka na Kisumu kwenda Nairobi.
Yeah.
Ka namba Freddy man go. Yani kolore tarumo. You get me? Sasa hivyo ndio niliingia Nairobi.
Ani dong.
Bro, 2023 first time yangu.
Yeah.
First time yangu kuingia Kisumu ni after form 4.
Yeah.
Mimi ni mtu wa anja ushago sana. Sana. An monego bed ni ushago otieko ka but no watamre. Watamre. Kobedo civilized matin kama nadhi manyo somo.
Yeah.
Koro nabiro bana Nairobi ir Fredi Jakadongo. Ni yeye namjua ako na event.
Yeah.
Bingeni kaka launch ni rumo nikaidho gari kadi Kisumu. Hakuna mtu najua, hakuna mtu anaweza pigia, hakuna mtu anaweza lala.
Yeah.
Hivyo ndio nilienda Nairobi. After that huyu jamaa alinipigia akaniambia atanisaidia. I went to that was the person mwenye alinifanya nipande ndege wa kwanza. He bought me a keyboard, he bought me a drum set. He made me start, nikaanzisha band.
Yeah.
Namshukuru sana, sinanga flower ya kumpea. Though nikajipata.
Yeah.
After that nikaanza management. Nikaanza kutafuta shows mwezi wa 8 2023. Koro achako bet, achako ng'eyo Papa T. Achako understand, achako elewa ni gino ni okel yuto moro.
Osechako miyi signs mag majan.
Dwe mar aboro kanyo. Koro kachako biro, thum dwaro time. What I can advise an upcoming artist ni to dwaro at least 3 years ya kujistable na kujipata
Yeah.
mondo eka majan ochak donjo.
Yeah.
First time, los thum maber. Second time, bed ng'at maler. Chien gi mbele kamera. Third time, invest. Kokidhi bet msanii.
Yeah.
Kik idonj msanii ni hey, yudo 100,000, invest. Bado utaichukua kidogo rebrand.
Yeah.
Una get? So take time, allow every step to work.
Yeah.
Don't leave any level void. Iwinjo? Gimoro amora nyaka work at any moment. Adonjo Nairobi achako dak gi ng'ani, wapango shows, zikaanza kuwork. Ikifika tarehe 25th December, I'm just giving you a quick story.
Yeah, no worries. We have all the time for you.
Ikifika 25th December, tulikuwa tuna perform hapa Barakuda, tulikuwa tumeshakula deposit.
Yeah.
We were supposed to perform for 50,000 Kenya shillings 2023.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa 25th December.
December.
Chieng' no maber yudo ka chieng' no 30 mane oornwa cha wasechame ok onyal accommodate wa be date no.
Mano Mabi.
You get?
Yeah.
You get
I get you.
Ok onyal accommodate wa.
Yeah.
So tulimess and we didn't perform.
Yeah.
Club ilishika vitu zangu
What happened?
kwa sababu we didn't perform na walishatupea deposit, wakatuambia sawa, we don't have any issue, refund us our 30,000, we give you our instruments.
Yeah. Yeah. Muende.
Hatukuwa na pesa. My manager mwenye tunafanya naye sasa anaitwa Joseph Kanda, hatukuwa nayo for real.
Eh. Eh. Eh.
I accept our status by then, hatukuwa nayo.
Eh.
Then we had to leave everything there.
Mbona hamku perform?
Hiyo siku ilipata kama our main keyboardist, everything in the band, ochamo gigwa mag piny.
Eh. Yeah.
Ilikuwa Christmas, aka enjoy daytime ma tich obage gotieno.
Yeah.
So we messed. And let me tell you, that's where scandal yangu ya kwanza ilianzia. Hiyo ni ya pili.
Yeah.
Scandal yangu ya pili ilianzia, na hiyo ndio ilikuwa imeanza kukua tension na ilianza watu wakaanza kusema, ah, nini lafanyika huyu kijana hivi hivi.
Yeah. Yeah.
Awetho.
Yeah.
Kagino timre hapo 26 nikaamka nikakuja nikaanza kuishi na Jamal Malik hapa Molem. Nimeishi na Jamal Malik from 26th December hadi tarehe 3 Februari.
Money give up gi thum tu completely.
Nimeacha social media ilikuwa na trend, wengine wanasema nimekufa, wengine wanasema nimelewa, wengine wanasema vitu vingi tu.
Yeah.
Alafu let me just give us a story about my relationship.
Yeah.
Sasa ilipata kama na date hiyo moment pia. So ile wakati pia na give up na muziki, sister ya demu wangu ex alikuwa pia amekufa.
Yeah. Mano ng'ane no.
So nyaronagi.
Eh.
So stress ikaanza hapa, so vitu vingi sifanyi muziki, niko na stress na deni zingine. Then sister ya demu wangu pia amekufa.
Yeah.
Sasa ikakuwa hard time tena, nika give up. Wakati nime give up naishi na Jamal hapa Molem, Kisumu 2024 last year. Last year, man.
Yeah.
Naishi na Jamal hapo Molem. Mimi nilikuwa na date though, msichana alikuwa kwao. Mimi pia nilikuwa naishi na yule jamaa nilikuwa nakwambia ananihost Nairobi. Ndio sasa kuingia kwa mahusiano, kwa sababu unajua mimi tangu nizaliwe hii ndio ilikuwa mahusiano yangu ya kwanza.
Ah.
For real.
Ah.
Si nimesema mahusiano.
Okay. Kiswahili. Kiswahili mar mahusiano to kare mobaga.
Los gigi kanyo. Nimesema mahusiano.
Yeah.
Just a relationship that now I was comfortable with and I was nilikuwa naambia anybody I'm dating.
Yeah. A serious relationship to say.
Yeah. Ya kwanza, yeah.
Yeah.
So umejua wakati naishi na jamaa, dadake akakufa.
Yeah.
I think that's how I relocated to Kisumu. And to give a short story back, kabla dadake demu wangu akufe, tulikuwa tumesha ama from mwenye alikuwa ananiosa. Sasa tulikuwa tunaenda kuishi huko Njiru. We had a plan. Kabla hiyo plan ndo tunapata msiba. Tulishaama hadi tukaanza kuishi. Tumeanza sisi wenyewe. And I think that's where nilikuwa sasa naanza a life with somebody and a life in Nairobi. That's 2024. 2024 April. Sasa akipata hiyo msiba, akakuja akashughulika, ikapata sasa niko na jamaa hapa pia mimi sikuwa na hela. Bado alikuwa anaelewa. Sasa nikatoa ngoma ingine inaitwa Vera. Ngoma ika hit. After ngoma iku hit, nikamwambia jamaa, no need to twende Nairobi. Wacha nipige tu mamangu, atanikopesha tu do fulani hivi 1 2. Anipe mamangu, nikampigia akanikopesha hiyo do. Ya to 8000, akanikopesha 22,000, nika clear bili ya Barakuda. Jamal akanisindikiza. It was a Jamal up to now is a loyal friend to me. Huyo ndo mtu is an account. Kwa rafiki zetu 1 to 100 ni yeye tu. Amenisaidia, alafu tukaenda tukachukua, nikaanza band Kisumu. Sasa nikaanza Kisumu, Kisumu, Kisumu 2024. So wakati naanza band, nikamwambia Jamal, liel oserumo korgi Nyamix. Koro ok onyal dok Nairobi to an Kisumu. Koro kobiro wadak kode, ok wanyal dak kodi. Sasa nikatoka kwa Jamal nikakuja kwa BNB. Kwa naishi na BNB na dem wangu. Alafu tuka rent Lolwe. Tukaanza maisha. I can't talk about that kwa sababu pia ni past. Tukakaa. Then hapo ndipo nikaanza relationship, tukaanza kuishi Kisumu. Nikakuwa sawa. So after muziki akaanza kupanda, nikajua. So pia mimi unajua nilikuwa naanza naangalia game yangu. Santija and Thum. Nika master art yawa. Sasa nikaanza kuwa na hits. That's my game. Nikaanza kugrow. Nikaanza kuwa independent. Tukaanza kuishi everything past life ikaisha, nikaanza new life. Up to hapa saa hii. That's my story.
Nice, nice.
That's my story though. Iko na milima milima pa beat, which you can say I think nitakuwa na kutembelea tuongelee beat fulani, beat fulani at a time, at a time, at a time. So that kila mtu apate beat fulani kwa muziki specifically, kwa relationship specifically, investment hivi, kwa exploration kwa muziki. Yeah, so hiyo itakuwa, but sahi that's a brief story of me up to sahi.
Nice.
Up to sahi I can say hivyo tu.
Okay, nice. For the longest time kumekuwa na so many people who've been comparing you to Prince Indah. I think hata sahii inaanza kutulia hapo. In the past ilikuwa sana sana kabisa.
Sana.
When you see such things happening, when you see people comparing you to one of the best in the game also, I believe it inakupatia, it can also be a good sign that you're doing very well. We una feel aje ukiona these comparisons?
Wacha nikwambie mkweli. Mi ni shabiki mkubwa wa Prince Indah. That is number one. Number two, na appreciate kazi yake kwa sababu anafungua njia mingi kwa niaba ya watu wengi. Akishafungua, unajua Indah akienda mahali hadi afikisha hadi mtu ajua jawa, atakuja kuangalia nyuma yake kuna kina nani, atatupata sisi. I appreciate him. Hiyo mambo ya comparison nataka ikuwe sana. Umejua kuna time ndiye we are in a Luo podcast. Ndiye ngima moro ma at a certain point of life nyaka uyie dage. Kaka sani en point of life ma ajawa industry wani. Ndiye komiwa Indah miyowa roots. Iwinjo. Kaka sani point ma life ni en momiyowa roots. E sani. Then chon kiparo ngima chien ka chien koluongi ni ng'ane to rachni. Koluongi ni ng'ama rach, iyudo kata koluongi ni Osama to rachni. To koluongi ni Raila to ne mori.
Yeah, to berni,
So ka ng'ato oluonga ni ng'ane as a failure rachna. Ka oluonga ni Indah mora nikech somebody who's prospering, making steps, building legacies, yes, and having a good name.
And he's a person who is reigning at the moment. Me, I accept everything in him. Comparison mara kode mora sana nikech neno niya, I can be compared to somebody who's doing a good work. Adana tim maber kik compare gi ng'ama timo tich marach. Indah miyo tich maber, sawa. Kama miyo tich maber muneno ka chal gi mar Indah. It's okay with me. If Indah mwenyewe ako sawa, that I've confirmed ako sawa, tuko sawa. Division inakuja kwa mashabiki tu, one one jo Indah, one one jo Papa T, but no need. Yeah. Just support a good tune. We support muziki mzuri at a certain moment. Kama sasa ni digi digi, support it at a good time. We are bringing songs. Everybody akona time tu yake. Yeah. We have moon, we have sun. Both of them give lights. Same day, but same time.
Different times.
Just be a moon. Let somebody be a sunshine. Afanya akisha rain daytime. Kama sa moon, rain at night.
Nice.
Do it.
Absolutely.
So let everybody rain at this moment. Jurisdiction ni Kenya. Everybody, we fanya tu kazi yako ukiaim space fulani. So mi napenda sana hiyo comparison kwa sababu inakuja kwa mtu mzuri, mtu mwenye pia mtu is looking up to. Yeah.
Okay.
So kama ame accept, natamani tu nifanye kitu mzuri.
Live. Live. Uliingia live? Unaweza ingia tu ukiendelea. Yeah. Sorry.
Sawa. Mi as long as anafanya kazi mzuri, comparison pia ni mzuri. Mi napenda ikuwe hivyo.
Okay.
Ikuwe tu kitu sawa, tusibishane. If he's a king to you, let them be. Let him be. If I'm a king to you, let me be. Me as long as tunafanya kitu poa at same time, different time, I appreciate. Siwezi kuwa na beef kwa mtu mwenye amenitangulia. Ako na goal yake, niko na goal yangu in the same game. Yes, boss.
Nice. You are in the category, and this is something I'm very proud of, of artists wenye wana make Luo music ikuwe accepted even to other communities.
Yes, boss.
We've seen Prince Indah akona fans from everywhere.
Yes.
I've also been watching your shows.
Yeah.
Nimeona umekuwa na shows mpaka in parts of Central,
Garissa, Narok huko. Yeah.
Mombasa.
Tunaenda Bumala Western on Saturday. Yeah. Yeah.
We've also seen Jakabwana has also spread his wings. Kila mtu anaimba nini.
Kila mtu, yeah.
So you're among these artists. Tell me, what is your creative process? How do you unaandikanga? How do you come up with your music to make sure kila mtu anaweza isikia na afurahie?
So bila kubrag ama bila pride yoyote. Kitu naweza sema ni ukisha master art vizuri na ujue fan base, target audience, na ujue kitu imefanya wewe kwa Papa T. Fanya hiyo. Mimi siwezi sema Scandal imefanya nijulikane. Najua ni muziki mzuri, so I must maintain good music. Ifanye ni spread. So apart from kuspread, mimi pia nikakaa nikajua mashabiki wangu si Wajaluo peke yao. Sasa I do some Kiswahili songs there. Oh, I can play with some rhyming scheme. Warado tongolo, wachamo rabolo, wamielo dombolo. Yes, I'm sorry. So that to make some even a mzungu to dance to us rhythm too. You get. So naangalia tu vitu yenye nafanya ongla. Si ati nimeenda ku hit na different genre. Genre yetu nimefanya kitu yenye nimefanya mwenye alipenda mapiano, amependa Jawa kwa sababu kuna kitu alisema mapiano nimemletea huku.
Kila mtu ana accept. Nice, nice.
So I just ni research tu, siwezi sema ni kuna usuperior fulani, superiority no, hakuna. Kuna mtu superior, ni research tu. Enda anafanya research according to lane yake. Watu watamtusi, watu watampenda, atadeliver, watu watampokea. Hivyo tu, kila mtu anafanya tu search, ni research tu.
Okay, sawa. You've also been in the middle of controversies kadhaa. Ji mang'eny wacho ga ni in controversial.
Yes, boss.
And isebedo gi surrounded gi moko akia ni iluongo ni clout. Let me just ask you a direct question, okay? Which one works sahizi? Is it clout or just staying authentic? Nikech nitie isebedo on both sides, I believe.
Wacha nikujibu. Na nisha kujibu.
Yeah.
What made people know Papa T ni muziki.
Yeah.
Ni muziki mzuri.
Yeah.
First song yangu hakuna uchafu kwa video, hakuna uchafu kwa audio.
Yeah.
I can't say anything naughty or anything that made it trend.
Yeah. Yeah.
Kitu naweza kuambia ni hivi.
Yeah.
Hata ukuwe msafi aje au mashabiki wetu watatufu. Jogi bro lawi. Jogi nyaka lawi.
Lepo and constant.
Even constant. Kajogo silawi.
Yeah.
So me, I make advantage of lepo margi. So that's what I do.
Aha. Yeah.
Then ki make advantage of lepo jogi.
Yeah.
To gin ginene ka clout. Itiyo kode mondo igol thum.
Ah.
So, for example, let us do this.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Joey, may the soul rest in peace. I want to talk about Raila. Agolo thum mar Raila
Mm-hmm. Yeah.
7 hours after the death.
Mm-hmm.
Jomoko yanya, jomoko paka.
Mm-hmm.
Iwinjo?
Mm-hmm.
Mano e gima ne dwarre gi sechego. Koro jomoko nyalo paro.
Mm-hmm.
Koro is that a clout? I just make use of the moment.
No. Yeah. Of the moment.
Of the moment.
Mm.
Sometimes nilikuwa natukanwa. I make the use of the moment.
Mm.
Obadho jonyiego, kata giloso obadho jonyiego.
Obadho janyiego. Yeah.
Ok ayanyi.
Yeah.
In the whole concept, utasikia ngoma ni mzuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But kochopo e chorus emawacho ni obadho jonyiego, kaka wadak obadho jonyiego.
Mm. Mm.
Something like that. Iyudo ka ji, nikech mano is a 1 million plus views song.
Yeah. Yeah. Yeah.
Iyudo ka ji kop kode.
It's a big song. Mm.
Koro iwinjo?
Mm.
Koro ka agole mo boom.
Mm-hmm.
Ita kata supporters mag jothum moko paro ni en a clout mana tiyogo mondo agol thum.
Igol thum. Mm.
Obadho nyiego agolo sama ne wan gi moment moro gi my ex.
Mm.
Moro mane igeta sijui ageti nini. Kuna clip ilitrend hapo.
Yeah, aparo, I remember. Mm.
So bado waliongea sana, ikapata bado tulikuwa tumependana, watu wakadhani tumeachana na bado tulikuwa hivi.
Mm-hmm.
So nikasema kaka wadak obadho jonyiego, una get.
Yeah. Mm-hmm.
So I had to express that, but walikuwa wanaona through that cloud ndio nimetoa ngoma.
Mm-hmm.
It was that way.
Mm-hmm. Okay.
Pole.
Sorry. Sorry.
So mimi ni mtu mwenye na use pole.
Mm-hmm.
Ni mtu na use moment sana kufanya vitu eh.
Sorry. Yeah. You know, opportunities, don't you?
Hey, opportunity ziko.
Yeah.
Ziko.
Yeah.
There's a certain point penye watu walikuwa wanadhani hadi tumeachana, hatujaachana.
Mm. Yeah. Yeah.
Hadi nika umejua sometimes hawa wasichana wana date wasanii wana feel vibaya.
Yeah. Yeah.
Kuna time nilikuwa natolea ex goa, nimetaja demu wangu bado tunaishi Parlokore.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Nimefanya watu wakadhani ilikuwa script fulani, nilikuwa na sijui Aunga ananitisha. Aunga alikuwa hizo vitu zake zilikuwa real.
Yeah.
Nothing was fake there.
Mm-hmm.
Eh, mi pia nilikuwa naji expect, naji express real.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakuna kitu nilikuwa na feature at the moment.
Mm-hmm.
That was hiyo ndio kitu ilikuwa ina happen.
Mm-hmm.
Nikatoa ngoma Parolokore.
Mm-hmm.
Watu wakasema ni clout because bado wakatuona tuna stay.
Mm-hmm.
So I make use of the moments na I think I won't talk kwa sababu Wakenya wanapenda umbea sana.
Mm-hmm. Yeah.
Koro in kama yamo tero gino kimiyo gimo kama yamo tero to gidhi ko. Pole sana kama nimekosea mtu.
Okay. Okay, sawa. You have talked about nikech ka wachako, you were so heavy on teamwork.
Yeah.
And I believe that is one of the things ma bende omiyo you've stayed in the game for this long and you've become as good as you are. Who are some of the biggest names mise work with? And how was the experience like?
And a span of 3 years asetimo collab gi big names kaka Odongo Swag, Freddy Jakadongo.
Jawaka. Mm-hmm. Yeah.
Asebet gi asedhi e big stages
Mm-hmm.
ma jomoko an asego nyaka stadium solo Mbita.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, though ilikuwa ya KBL, kampuni hii ya KBL, but mimi ndo nilikuwa msanii na ilijaa stadium.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So kitu nilikuwa nakwambia kwanza, naamini kwa timu kwa sababu umejua kama uko na team tieki tek sana sama in gi ji mang'eny nikech ka in gi ji mang'eny motegemea kambi namba achiel kata ok gibi yie mondo kama gichieme okethre.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Iwinjo?
Mm.
Koro you will have anchors kwa ground.
Mm-hmm.
So that's how I don't have a manager. Me, wait, this is my photographer.
Mm-hmm.
My manager anatoshana hivi. I have two security wanatoshana hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My band is of this age.
Yeah.
Unapata?
Mm.
So ndio vitu zinafanya tu acquire vitu kwa sababu gikelo idea mang'eny.
Mm-hmm.
Gikelo idea mang'eny e kambi.
Mm-hmm.
Ng'ato biro gi paro moro to kwa utilize wayudo result mopogre kaka an. Though an matime e face jomong'eya.
Mm-hmm. Yeah.
Eh, to miyo koro ing'e niya, through gin wayudo gik mang'eny.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
An mayudo sifa but ni kwa sababu ya team yangu.
Yeah, getting the face of them.
Eh, an e the face ma gioro.
Mm.
To sama ng'ato dwa timo, somebody want to spend like tuseme hata 500,000 kwa event.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lero kana sigand jana ame experience.
Mm-hmm.
An matimo gino but kuna mtu ana spend nyuma yangu mwenye pia ako kwa biashara.
Yeah.
Eh.
Mm.
So swali lako ilikuwa aje?
Mm-hmm. So what was the experience like working with these big names?
Koro iwinjo
Ng'ato kaka Odongo Swag.
Koro iwinjo mano teamwork mara.
Yeah.
Koro ing'eni kendo teamwork mar work kendo kaka other big names kaka koro Dongo Swag. Ase perform gi stage gi Prince Indah. Prince Indah anyalo wacho perform stage gi Prince Indah, ing'eni kocha comparison ji ng'iyo sana. Koro I think kuna performance tulifanya late not trend sana. Koro mano ne miyo ang'eyo niya through big names gi they can still support us. One number one. Timo collabo mara godongo experience mara ni yudo gi ok yot. I don't know ka imbe yuda ni tek ni but onge noma.
Eh, ahinya. Chako.
But yudo gi ok yot, bro. Yudo ka tumefanya almost 3 months collabo godongo Swag.
Yeah.
Training studio nini nini tech. From kana nadhi golo Good Phoebe chon because he was a big name by then, he dominated. Iyudo ka thum kata nyaka i adhere to schedule ne. You get?
Kong'isi ni next year to next year.
Then it's not easy the way people think they can get attached to them. Ok oyot donjo a celebrity. Then kila mtu kik ipar ni ji te nigi chuny mar konyo. Kik ipar ni ji te nigi chuny mar konyo. Then kik ibi gi lweti lilo mondo okonyi.
Bi gi gimoro.
Have something. Have something.
Yeah.
An kadhi ir Odongo penja ni temare gima idwa collabo no. I try nini fear na ariembo luoro mabor agolo uoga kuoma. Atemo nini nini. Ing'eyo en big name idwaro gimoro kuome. Experience mara en ni a lot of patience be dwarre mondo ichop kuomgi. Yeah. Mondo an arom gi Jalas. Chieng' mane adhi meet Jalas for the first time, apani noketa meeting 2 hours anene to pod ok anyal chopo ne nitie joma pod buoyo.
Irite arita.
Yeah, those are the experiences. But gima awacho, main thing manyalo advice go ng'ato kata nyalo winja manyalo pick en ni have something kidhi irgi.
Yes. Yeah.
Yeah. Abiro anyisi ni bana Papa T en kama kama winje thumba ni. I'll support thumbi no. But kiyudo ni an msanii, msanii we have a, it entails a lot of things.
Yeah.
Koro be biro depend to.
Yeah. No.
But mano was my experience and odwaro patience, odwaro humility before them because nyaka imbe nyisgi ni gin superior.
Yeah.
That's the reality. An awacho reality.
No, it's true. Yeah, gin superior. Koro, yeah.
Then ok yot tiyo kodgi. Well, tema tema mtu mwenye ataku accept luck yako kwa game kufungulia njia.
Yeah. Who are you looking forward to working with, son?
I'm looking forward to work with Mbosso. I'll work with him in next 2 years. Hii opinion ya watu. That's my favorite artist.
Yeah.
Natamani sana kufanya kazi na Mbosso. In Kenya, I'm targeting Susumila and Mejja.
Really?
Tafanya. Ah, tushaanza kubonga. Kuna vitu zinakuja, I can't say them kwa kamera. That's why unipati kwa sababu niko busy na hizo kazi.
Uko busy. Sawa. Yeah.
Kuna vitu what just to show them that the natwaje versatility ita work.
Yeah.
Wanyalo kelo nwa jawa to Okonkwo be wer mana jawano, Trio Mio wer mana jawano, Masauti anaimba tu kwa same beat.
Yeah.
So we want to bring them. Mimi niko na collab hadi Tanzania, mtasikiza tu venye mimi nimefanya, nimeenda Kijaluo tu.
Yeah.
So kwa mimi sahi Kenya, bila kudanganya, hakuna siku ntawork na Indah, hakuna siku atanipea chance, najua.
Ati hakuna?
Hakuna siku atanipea chance.
Why?
Yeye anajua, hata unajua.
Why do you believe that?
He looks as a strong competitor.
Oh, okay. Have you tried to reach out?
I do, I do, I do.
Really? Huh.
Mimi na tunaongea hivi.
Uh-huh.
Hello, hello, we talk.
Eh, Rogi sinango.
But for real, my D, I love you, love me. I'm seeing us not working together in soon with Prince Indah.
Anakwambia nini? Yeah. Yeah.
Yeah, I've worked with the Dongo Swag.
Yeah.
That is the immediate competitor mwenye nilikuwa naona watu Luos rated.
Yeah, was.
Una get? So that's why kama Indah sikuwa napata chance namuomba nampigia blue ticks, nikaamua nifanye Odongo.
Yeah. Odongo. Yeah.
And sina chuki na Indah.
Yeah.
Sometimes time nini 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 ama feeling.
Yeah.
Kuna tu siku itawaka. I don't blame.
Itawake.
Hakuna catch feelings. Akiniita naenda, nikimuita labda atakuja kwa wakati wa Mungu tu. Hivyo.
Okay. Sawa. We have talked about pia finances. Tumekuanga na trend. Tunaona msanii ana hit, anakuwa sawa, and then kidogo kidogo vitu zina dry out, pesa imeisha, mambo inakuwa tofauti. What are you doing to make sure your finances are intact and that money keeps coming?
Nilikuwa na mrembo fulani hapa, sijui umemwona. Tulikuwa tunasema hiyo kitu kwa gari tukuja na uja rafiki yangu Sylvester. Kitu inafanyika na usanii, I don't sijui sana. Ninaweza sema mimi najua sana. But according to mimi, usanii kuna steps tatu according to mimi. Mtu akiniuliza saa hii, wewe uko na experience gani? Mimi nasema usanii kuna dockets tatu tu. Ya kwanza ni kukuwa msanii, kwenda studio na kuimba. Ya pili ni kutengeneza sura ya usanii, face of the artist, ilete miamara. Ya tatu ni msanii kuinvest. Msanii si kutoka nyumbani kupata pesa na kuinvest. Itafanya hiyo. Hata umetoka nyumbani tu hivi umetrend na ngoma moja, una invest. Wewe unataka una invest kwa usanii kwa kwanza bro, angalia Diamond venye amefanya na wasanii wake.
Unafungua Gehe kwanza.
Ameinvest hadi ukajua Rayvanny, hadi ukamjua kwanza. Ndio sasa ana invest yeye. So lazima Papa T ajulikane Kenya. Nilienda Dubai uliona. Nilienda show yangu haikufanya vizuri sana venye nilikuwa natarajia. Inafaa niende tena na tena wanijue. So those things needs money, bro. Ticket nini nini, kufanya show inataka pesa mingi. So hiyo pesa kasewere studio ma pesa moro ayudo matin. Aloso go koro Papa T mondo Papa T okel pesa. Papa T ok en an mobet ni an gi team maduong' e tok kamera. Kaloso waloso gima nyalo kelo Papa T. Kwaseloso gima nyalo kelo Papa T ma koro Papa T kabiro e podcast ni. Podcast ni chula 30,000. Joma nene tok kamera na oyudo 30,000 ni wawuo investment.
Investment.
Nikech chopo kama koro Papa T nosewere studio, Okalo were studio. It's now a brand that can give Blaqroom numbers. And it's a brand that can give a certain influence to Blaqroom. Koro Blaqroom chule. So that money ma Blaqroom chula, let's now invest. So that's how I can describe the three dockets of this artistic journey. Koro mano gima nyacho kitime kamano, ok apar kinya dok dala. Kik an. An pod an e stage mar kujipata Papa T. Koka chak invest. Ok ni ok invest, wan gi matindo tindo be mamiyowa majan. But koka invest investment moro ma ng'ato kowacho ni Papa T is owning that mansion. Yeah, Papa T is owning that bus. Is owning that asset. Hivyo tu. So en kwaelewa those levels. Kwa sababu an ng'ama oneni sana. Ahero dig into weche thum. Mano kaka so far mano e gima aseyudo e research na. Yeah, baba.
Nice. What is the biggest check mane thumo okelo ni chieng' moro ma Mani mulo miwacho ni mama koro tadwa ni
Madaraka Day. Madaraka Day tu.
Yeah.
Siku niliperformia Ruth tulipewa pesa mzuri. Siwezi kataa. That was a non-taxed money from PPMC to my hand.
How much was it?
It was a good money, my people. I can't tell you. Iliisha. Iliisha tangu.
Yeah. What sama koro isemulo chegno, isemulo ineno ni pesa no osedonjo. Ifeel nang'o at that point?
Number one, ang'ama odonge dhier 98%. Mimi si mshamba wa hela. I have my investment chini ya maji na yenye watu wanajua. So nilifanya tu top up ya vitu zangu kwa biashara zangu tu. Aonge pesa maduong' na sana because kuna launching yangu ya kwanza nilipata 1.8 million, na hapo ndo nilipata pesa mingi kwa maisha na ilinipeleka hivi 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 ma ang'eyo koro tiyo gi pesa.
Iseneno mang'eny, eh? 1.8 million mano ne en tickets.
Joventure tu. Joventure last year mwezi wa 10.
Ah. Eh, mera kijana. Igoye numbers madongo dongo.
Million. Naona I stay with millions. Naona pesa but so I know how to live a life with and life without. I understand. Kwa sababu life without nimeishi miaka mingi. Life with ndo naanza, alafu ni mimi najiletea. So I know how nikipata how I handle money ikiingia. My hiyo gig yangu ndio hiyo ya Madaraka ndio ilikuwa kubwa.
Oh.
Ndio.
What is the worst financial mistake manitimo miwacho ni gini I make mistake mokachaka no?
Sasa tena nilipata pesa hapa Joventure last year.
Yeah.
Nikarudi tena kujaribu luck yangu this year. Ika flop. This year mwezi wa nani?
Yeah.
Tarehe 13, si ndio?
What happened?
Kumbe mlikuwa na hiyo ni rugby.
Oh,
Alafu Costa alikuwa na perform hapo.
Dala.
Alinimeza sana. So nikapata pesa kidogo.
Why didn't I even hear about it? Sikujua hata kulikuwa na I didn't,
Angalia hata kama hujui kwa sababu alafu pale nimetoka Dubai 2 weeks tu na niko na launching. So nilikuwa na time kidogo ya kuadvertise na kupigia kelele.
Oh. That's why I didn't hear about it.
Nikaenda, hey,
Kila mtu, we were all talking about nini Dala.
that was the worst.
Yeah.
Don't ask me again. I'm feeling bad.
Sawa. Let me take you back to the entertainment scene, especially in Kisumu.
Yes, boss.
Wachore ga ni gimomiyo udar kabisa Kisumu ka en ni Kisumu does not
That is mindset. Kabla umalize. That is mindset, bro. Adagi Jamal Mole. Akaw nya Migori adago nini Polyview.
Yeah.
Akaw same girl na adago Lolwe. I used to pay Lolwe with this ajawa, bro.
Yeah. Yeah.
And I in Kisumu ng'ama ne miya pesa was giving me 9,000. And I was paying a good rent in Lolwe. A class, a two-bedroom house in Beche coach.
Yeah.
Koro, it's just a mindset, bro.
To karang'o omiyo nidar?
Koro ing'e gima tim, ok adar. Every investment yangu 90% ziko.
Kisumu. Yeah.
Zawadi looks Kisumu.
I know Zawadi Losea.
Zawadi what? Iko hapa. Nini no iko hapa. Focus yangu inakuja Kisumu. What inakuja Kisumu.
Yeah.
So, unajua, wacha nikwambie siri kabla tupite hiyo.
Yeah.
Unaona sisi wasanii kuna wenye wanatupenda na wenye hatupendi. Kwa ndio biashara ma kata en mara to kanyo nyiso ji ni en ma.
In mari.
Ineno ka jocha gitimo pose. So kuna venye na work biashara yenye nataka influence yangu, that's the business I promote.
Chini ya maji. Yeah. Yeah.
Kuna yenye anitaki papati. Maana wewe adhi kende. Kata kodwaro girlfriend kata wife yene nayo. Iwinjo koro an investment ani Kisumu. And I believe I trust Kisumu so much with business.
Yeah.
Yeah, I trust Kisumu so much with business. I saw the interview with Costa and how it went controversial. I saw it, but Costa no explain gimomiyo nowacho. And gima anyalo wacho ni it's mindset, bro. Bro, don't want gi millionaires ka ma on ma kinyiso gi anything to do with Nairobi to pini where are you okay? Yeah. And I trust Kisumu so much. Then Kisumu koka gerre, Nairobi osegere.
Yeah.
Koro king'ama fine to onego idhi kama gerre, idhi yud space. I have a lot of spaces. Rent mingi za nyumba mingi nalipa Kisumu.
Yeah.
In Nairobi I only pay two rents. Vitu zangu zote ziko Kisumu.
Okay. So.
I trust Kisumu with business. Be positive with your business, bro.
Yeah.
Uza lollipop. Ng'ato uza lollipop e stage Kisumu Boys. Same person anauza Odeon. How does Kisumu, ni vipi Kisumu haikupei pesa?
Yeah.
You sell it at 10 bob, you sell it at 10 bob.
Yeah.
Mindset, bro. Make use of where you are.
Okay.
Kinja Thom, Abongo is now making it with Digi Digi.
Yeah.
Anaishi wapi? Polyview hapa. Anaishi Polyview. Mimi nimemtembelea. Digi Digi is past borders. Kisumu.
Everyone is listening. Yeah.
Make good use of where you are. If you trust that you can make in Nairobi, go there, try life. But it's mindset.
Okay.
I have a lot of people wenye nilipeleka Nairobi, gikwamo gidaduogo Kisumu.
Yeah.
I have a lot of people wenye nilikuja nao huko.
Yeah.
Wamekwama hawataki kurudi.
Yeah.
Hata ex wangu ni alikuwa anataka Kisumu, sasa ndio ngokwamo. That's how things works. So kuna marafiki zangu wa karibu nimeleta Kisumu, it works for them.
Yeah. Yeah.
Jamal Malik has been here for 14 or 15 years.
Yeah.
It is working for him.
Yeah.
How do you want to convince such person ati Kisumu is not working with entertainment na yeye anapata?
It's hard to.
Crazy Monkey ako pale, osebeto only 20 years anapata.
Yeah. Producer. Crazy man.
Mindset, utilizing the environment where you are.
Yeah.
Yeah, that's according to me. Yeah.
Okay, sawa sawa. Nitie ga gik moko, rumors moko mwawinjo ga ni ng'eny e ajawa kanyo.
Wachi.
It's good na bet kodi kawuono. Let me ask you. Wachore ni ajawa kanyo bila wamama kanyo tek. Wachore ni nitie wamama marito ga arita ni to kawi. Wachno wachni maber. In mama ni, in mama ni
Kama cha baby ni to kawuo marach. Kama ni baby ni to kawuo marach, but
in mama ni kanye?
I can't disappoint my mama because I don't have you, so I won't disappoint you. Wacha nikwambie.
Yeah.
Nana mindset to podi. Ineno, wan gimoro amora momiyo Nitie.
Ajawa ka onge wamama? Nitie.
Nitie.
In mok itigo?
An go.
Okay.
An go e inbox na ok an go ne mara. An go e DMs. Bro, we have, bro. Ineno?
Ada golo gini mondo webete face marach, obete face maber.
Yeah. Yeah.
Bro, we have feelings, bro.
Uh-huh.
Kila mtu ana express.
Yeah. Uh-huh.
According to I receive, mimi napata message hapa.
Yeah. Yeah.
Napata message baba.
Yeah.
Yaani I feel nyaka marach lengo.
Uh-huh.
Acho ni ngani message ni adier daoro ne ng'ato de lenga da winjo ang'o. I feel the pain on their behalf.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Gintiere.
Uh-huh. Wamama kelo majane e industry kanyo ma ok yot.
Gintiere. I can remember bila kudanganya ngoma yangu ya Attention imefanyiwa na mama fulani 2023, 2024, 2024.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Alikuwa anaishi Nasra, Nairobi.
Yeah. Yeah.
So unajua mimi sikuwa najua hiyo siku naingia kwa mama ndo ile siku ya
Yeah.
nilikuwa nadhani hata ukiingia hiyo siku ya kulala keshowe ndo. So nilijipiga noma nikafukuzwa keshowe bro. But alishutia video.
Ulijipiga
After hapo wacha nikwambie.
Ne.
Wacha nikwambie.
Ngoja, ngoja kwanza. Ulijipiga noma aje?
Sikuwa najua wakati umeingia, wakati umepewa pia wewe unafaa kupeana.
Yeah. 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 Ichulo chuth.
Chula chuth kanyo. So hakuwa Mjaluo, alikuwa
Yeah.
ni Mkamba. Machakos ni
Mkamba.
huko huko Mkamba.
Eh.
Lakini sasa ameolewa na polisi, wako na watoto.
Yeah. Mano ok mama. Mama donge en gine maduong'.
Wako na watoto.
Eh.
Nakwambia kitu najua.
Mm.
Semi dem.
Eh.
Baba. Simauliza swali we.
Sawa. Sawa. Eh.
Sawa basi, basi kuwa na age nini?
Yeah. Yeah.
Age group.
Kumani ageti kumani tena no bera bera. Wadhi adhiya mbele. Yeah.
So ni kitu iko,
Mm. Yeah.
ni kitu optional kwa maisha ya msanii, unachagua.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Mimi nakwambia napenda sana nikiwa kwa relationship.
Mm. Mhm.
Wakati nafanya kazi zangu inanisaidia kwa sababu if I want to sell a certain, nikitaka kuuza kitu kwa sanaa na ikuwe nataka kitu naongea marriage.
Mhm. Mhm. Yeah.
So unajua pia wao wanataka kuona kama pia mimi niko sawa kwa ndoa and all that.
Mhm. Yeah. Yeah.
So ina work to I think hata hakuna mtu mwenye expect niongee negative kwa hiyo kitu.
Yeah.
So acha let me just make it positive the way you expect it.
Yeah. Yeah.
Wako it's according to you.
Yeah. Yeah.
When you accept na when you reject. Mimi nishapita experience, nilikuwa nakwambia nishaipata.
Okay. Yeah.
Lakini mimi sikuwa najua venye na work.
Yeah.
Sasa najua venye na work. Can DM me.
Yeah.
My number there.
Only Majal. Sawa. There have also been reports of witchcraft. Wachore ni
Exist. Exist. Msanii kuna uchawi.
Yeah.
Exist.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa unajua tunajuana.
Yeah.
Nini ungewa?
Mhm.
Kiwa cha dier ungewa.
Yeah.
Ngani ahero thum Papa T nikech wer mamit.
Eh.
I do this because of this. I do this because of this.
Mhm. Mhm.
If it doesn't work you talentically, if it can't work, if it can work for you witchcraftly,
Mhm. Spiritually.
do it. Everyone wants. Kila mtu anataka work. Si ndio mama?
Yeah. Okay. But it's there.
Kila mtu anataka work. It's there, it exists.
Mhm. Mhm.
Iko uganga iko.
Mhm.
I can't sasa kurembesha kitu here.
Mm. Yeah. Mm.
Iko mindset, everything.
Mhm. Mhm. Yeah.
Thum otami ila temo gajuoga mondo work ni, you will try.
Mhm. Mhm.
An ko work nani agolo thum, apost ne TikTok gi YouTube to work.
Mhm. Yeah.
That's how it's working for me.
Mhm.
Yeah, iko ok anyal pinge.
Okay. Sawa sawa. Now, let's talk a bit about your achievements. Kapok wa yeah, kapok waduoge further rumors and a few things.
Have I achieved anything so?
You were crowned the best upcoming artist in the Marwa Awards 2024.
Marwa Awards ilikuwa the best upcoming artist of the year.
Mm-hmm.
Alafu Eta Awards ikakuwa male artist of the year. Na Meta Awards ndio sahi inaitwaje?
Mm-hmm.
The award yenye iko kubwa sana, platform kubwa.
Yeah.
Unajua ilikuwa governor wa Machakos, Reverend Lucy Natasha ilikuwa kubwa sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nice. Mm-hmm.
Akuku Danger ndiye alikuwa MC wetu hapo.
Mm-hmm. Nice. How, when you continue receiving these awards and People recognizing your talent?
Unajua Mr. Dera, hapo ndo unapata kujua kazi yangu inafikia watu na watu wanapenda kwa sababu unajua pole sana.
Yeah. No, sorry.
Kwa nini? Kwa award ni shabiki anapiga kura.
Yeah.
So wakati amenipigia mimi nikashinda.
Yeah.
Pia mimi najaribu tu kuambia mnipigie mnipigie wakati na advertise. Lakini ukipata shabiki amepiga hadi ukawin, hapo ndo unapata kujua uko na watu nyuma yako. In gi joma winji, in gi joma luwi, gi joma ni ready mar mi support.
Yeah. Okay.
So if kama nimepata award nashukuru, huwa nashukuru sana fans sana nikech gin ma gimiya ayude. Then amba ng'eyo ni kadhi timo gima nyien, nitie joma adhi tiyo negi.
Okay.
I'm like a servant to them. Koro adhi words nitie, thum nitie, but mondo aome obed thum makelo ne mashabiki na mawinje, it needs time. Koro kaneno ka kelo adhi maome makelo negi ma giyie, namba mor.
Yeah. Nice.
Then natulia, moyo natulia. Yes.
These awards, as an artist, nikech ang'e ni for actors, awards aila gi medoga, iyudo ka rate card medore.
Ay, red card hata sisi ya.
Hata nyinyi? Ah, so once your nini rate card pesa medore.
Sometimes, but we don't do that. An ok ahero tiyo gi an ang'ama rach sana kapok wabet. An ang'ama ber sana ka waromo.
Yeah.
Even in Kisumu, club owners, watu wenye wameniita event, corporates, zenye Jamal amenitengenezea. Unaweza ongea na Jamal ama promoter. An ahero gimoro ma iwacho pachi, awacho pacha, to ok wati gi pachwa. Watiyo gi ma neutral, ok wati gi pachi, ok wati gi pacha, but we disagree and then we agree.
Yeah.
Iwinjo?
Yeah.
That's how I work with people. My rates tunaweza patana as long as asego kwanda ok adhi lal kabiro.
Yeah.
Isego kwandi ma iyudo gicha ok iyudo to in be in sawa.
Yeah.
We work. Iwinjo?
Yeah.
Koro ok ami joma atiyogo tich matek ahinya. Yeah.
Okay. Because and I've also been following up, just as a follow-up question.
Koro ok ni gi koro medo rate card. Koro wan watiyo atiya according to mondo wa satisfy fan. I'm targeting fan.
Yeah.
Iluonga Eldoret pok nabiro. Agombo biro.
Yeah.
Ok agomb biro mondo alal.
Yeah.
Ya ing'e ng'ani bana. Kimiya ma to ok adhi lal. Alal acham matin. First of all, I want to come and show you what I can do.
Yeah.
Then second time koro wago biashara. Trust I trust you. Yeah.
Yeah, nice. Asebedo ka follow ahinya and most of the time aneno ga ki post back to back shows in Gishuka, in Gishuka, in Gishoka.
Yes, sir.
Aneno ga kata in your status and your socials. Huh? Apart from being so good at what you do, main wer, what ang'o miyo, why do you get all these shows? Is it because of your marketing team? Because apart from your talent, Mama no singing, you are very good at singing, right?
Koro anyisi. Amen. Asante sana.
Who else do we give this to? Is it your marketing team or your?
Gima nyalo ok wanyal miyo marketing team
Yeah.
flower no kapok wamiyo mashabiki magwa moyie tich.
Yes, absolutely.
Ing'eni first of all, club owners wanasikia demand kwa ground.
Yeah.
Jogi dwaro ng'a? Gidwaro Prince Indah, gidwaro Dongo, gidwaro Koth Jarapogi. Ah, gidwa Papa T. Club owner manyo namba Papa T, gocho ni Papa T, manyo management, manyo anyone connected to him. Omanyo Papa T nikech demand osebet e ground. To kendo omanyo Papa T nikech tich maber.
Yeah.
Koro aneno tich maber, omiyo wayuto. That is number one. Omiyo wayudo tich, kendo omiyo wayudo show gi.
Yeah.
Ji trust ni Mombasa, Papa T is coming to give me money.
Yeah.
Ng'ato ng'e ni maber ni komiya Mombasa 80,000, adhi mi 80 plus pesa. That is from the fee, gate pass, from the tickets and from the sales.
The, yeah, and sales.
That is a club owner because me I get a lot of shows kwa club owner kabla nipate kwa promoter.
Yeah.
Unapata? So hapa ni tich maber gi kaka fans accept wa.
Yeah.
Mano e gima nyaka wayie. Nikech ok anyal bet gi gigi to gi fail back to back to pod an consistent.
Yeah.
Manyiso nyaka gi succeed, nyaka gi bear fruits.
Yeah. Yeah.
Yeah. Koro hapa ni tich maber omiyo wa make steps.
Ah. Uh-huh.
That's why we are having shows day to day, interviews everywhere.
Uh-huh. Uh-huh.
Nini inaitwaje this media tours.
Uh-huh.
All that, bro.
Uh-huh.
Yeah.
Nice. Sawa sawa. Aya, ka watieko, shemeji wa ma Nyamigori, we hosted her a few weeks ago and she gave us a story of how you people met. Nonyisowa ni niwuonde ni in ja gine, ja coast. Igo Kiswahili.
Ah, ngwani nimedanganya watu sana.
Ipite. Acha ipite.
Oh. Oh. Sijaona hiyo bado.
She said, She says ni wuonde ni in japire ni iwuoyo Kiswahili Mombasa kanye.
Oh, penye tumekuwa tukiongea. That's my nature too.
No, no, no. No, no. Yeye anasema ni wuonde ni ya ya coast.
So judge me kabla tuongee kwa hiyo story. Si umenisikia nikiongea Kiswahili.
Okay.
That's what I do with my close friends.
Yes. Yes.
Ama amonga dholuo kama
Yeah. Owuondo ni nonyisowa ni wuonde ni in ja coast moro.
Oh, hey. Alisema off camera ama kwa camera?
Kwa kamera. You've not watched the interview.
Oh.
You should watch the interview.
Hapo nilidanganya wasichana wengi, poleni wenye nilidanganya. Nyinga ni chenga just siaya. Adak sema ngarot. Kuna wengi, kuna wengi. I can't lie, kwa hiyo part siwezi danganya.
Yeah. Yeah.
Nilidanganya wengi. Kwa sababu unajua na chako Kiswahili kane high school tana anyona yora dala ja dala kada isha.
Yeah. Yeah.
Koro kachako era na chako wache.
Yeah.
Koro kana kane joma aromo joma nyien.
Yeah.
Kana wache go to weche ni kore. Akambe naka kode piny ng'ato. Natiyo gi opportunity.
Mane miyuto go ahinya.
Basa hii mimi ni mreal an Jaluo.
What happened with Nyamigori?
Nyamigori want talk to.
Nikech nwaneno kuserve wa couple goals maber ma
I'm still going to serve you with different people.
we are coming to that. We are still
Even when you bado mjaona kwa camera, bro. I know how to play with you guys. I know. But let us start with this past life.
Mondi, what? Yeah. What happened?
I don't want to talk about much.
Yeah.
I don't want to talk about it much.
Yeah.
Nikech en past.
Yeah.
Then well mong era ne amba mong hata baga nangi era but amba mong.
No, nisekelonwa semeji manyien ba.
Mong. Ah, podi abo pango.
Ah, nisekelonwa semeji manyien ba.
An pango.
Eh.
Wachop next month akel episode manyien.
Mama cha osiep, mama cha osiep ni osiep.
An pango. So kitu iko ni we lived our moments when love faded ama fades.
Yeah. Mm.
Kila mtu anafaa kutafuta penye.
Yeah.
We had a moment venye mliona ikafika ukingoni, then everyone had to start a life venye tumeanzisha na tunaendelea, kila mtu anaendelea vizuri.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
Naona ex yangu naona niko sawa pia mimi upande wangu namuombea tu aendelee biashara zake, Mungu afungulie njia, na pia mimi Mungu anitende.
Yeah. Yeah. Ama ulikuwa unamsumbua. Kuna video, azizi.
Kama aliwaambia
Kuna hakutuambia.
nimemsumbua, mniambie tu niwafafanulie. I'm a real guy, man.
Hakutuambia. Acha nikwambie kwanza. There is a video she did. I think it was in the middle of this breakup nini, akisema nimejaribu sana.
No.
Nichando mejo donge.
No.
Yeah.
Most of you believe that kila kitu kiisha lazima tuongee vibaya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Lazima tuongee vibaya. Sio hivyo.
Yeah. Yeah.
According to me, it's not that way that kila kitu kiisha lazima tuongee vibaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio sema kwa relationship ya 1 year yote tulikuwa tunapeana tu mambo mabaya tu.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
No. Mbona niseme mazuri? So kitu mimi naweza sema sisi ongelea ili nikuwe mtu mzuri.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Ila kinaweza sema ni kusumbua. Tulikuwa tunasumbuana tu kwa wakati, tulikuwa tunapendana kwa muda fulani, tulikuwa tunakuwa kama any other relationship tu.
Yeah. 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 Like a normal relationship, yeah.
Hivyo tu.
Mm.
Hakuna kitu new. Kitu iko ni mimi
Mm-hmm. Mm-hmm.
ni mtu wa watu.
Mm-hmm.
That is number one.
Yeah.
Number two,
Mm-hmm.
ilikuwa public.
Mm-hmm.
Ni tofauti na yenye iko private, si ndio?
Yeah, definitely. Mm.
Tofauti sana.
Mm.
Alafu sometimes unapata goals zake.
Mm-hmm.
Sometimes sijui kama zikuwa zinaendana na zangu labda, kwa sababu umejua after high school, after certain age set ya mtu, kuna venye anakuwa na plan na maisha yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Msichana na plan maisha yake, mvulana na plan.
Mm. Yeah.
Anaweza plan hata kwa mahusiano useme this is not the right guy mwenye anipeleka kwa direction nataka.
Mm-hmm. Yeah.
Unapata? So I don't know kama mimi sikuwa the right guy kwa kumpeleka.
Nakutafutia mtu. Mm. Yeah.
Ndio hapa tukifikia.
Mm-hmm. Okay.
Tulifikia pazuri tu.
Yeah. Uh-huh.
I think hakuniongelea vibaya.
Yeah, no, she didn't. She didn't.
So unaona venye pia mimi simuongelee vibaya, si tunaficha kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
We live our best moment.
Mm-hmm.
Such down and such down, such more and such more.
Mm-hmm. Mm.
I gave love, mliona.
Mm-hmm.
Some fight haifai kuonekana.
Yeah.
We fought and hivyo tu.
Mm-hmm.
Ilikuwa tu wacha wacha nikech sasa haiwezi isha tu kwa sababu ilikuwa match.
Mm.
Aningina lover boy kasi ni mugayara hata na kafala.
Mm-hmm.
So hivyo I think that's why haiwezi isha.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
That's why people will talk about it.
Mm-hmm.
Itaisha tu wakati.
Okay.
Korumo, kohero to room.
Imanyo moro kendo. To omejowa manyien mikelo ni.
No.
Tell us about it.
I can't talk about my new relationship.
Yeah.
I still don't have a. We will talk about it soon.
Yeah.
And I don't. No.
I also
I have nilikuwa na past, nimeserve, nikamaliza.
Yeah. Yeah.
Nashukuru Mungu amepata penye ako sawa. Naona ako sawa. Pia mimi si ni vitu za mtandao tunaona kila mtu, tusidanganye.
Yeah.
Pia mimi naona ako sawa. Nashukuru Mungu. Aendelee kupata gigs, ako na jina. Brand yake iweze kupata nini gigs mingi.
Yeah.
Pia mimi Mungu anifungulie kwa upande wangu. Ila mimi I don't want, huwa sitakangi mtu ani associate sana na mambo ya couples kwa kazi.
But you that is all you serve us a lot of that.
I don't do couples to give me money.
Yeah.
Yes, I just tell you that me, I trust in love so much.
As a part of your life. Ah, okay.
That's me.
Yeah.
I trust in love so much. So I'm not, mimi si kina mtu mwenye tukuja, "Hello, YouTube channel twende." I don't advert. I know nothing about love.
But you used to do that.
I know nothing. So mimi nakuja tu nafanya challenge na demu wangu.
Yeah.
What if I have my draft?
Yeah.
Ukiangalia sahi kuna vitu hata kuna some hadi siku post kwa my hiyo past relationship, kwa sababu relationship yetu iliisha wakati mimi naanza kujipata.
Yeah. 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 Yeah.
Papa T koro chako rwako na pesa.
Majan donjo maber koro.
So ndio relationship ikaisha.
Majan kodonjo to koro we relationship.
So hivyo. Bro, an ng'ama ahero ga sana mondo ng'ama wachako gimoro watieko kabisa.
Yeah. Yeah.
Ahero sana ng'ama wuok dala. Nitie joma wuok dala after form 4.
Yeah.
An go nyaka sani. Ok wawer to gin chuo, I'm not a gay. Yeah. So ahero sana mondo ng'ama wachako gimoro ocham olemo mar gima ne opidho.
Utiego. Ah, I see. I see.
So ok ni pesa oloka. But awacho ni adier ni norumo ka pesa do chako Ka ne ichulo 4,000 ochako bet 5,000 kata 6.
Jo, majan donjo.
Koro so hivyo.
Ah, okay.
So kineno ka kata ng'ato mong'o weyo mong.
Beside no, no. Sawa.
But I can't talk about any new relationships any soon.
Yeah.
Let's talk about work. Give me connections, networks.
Yes.
I'll appreciate. Mapenzi tuweke kando huko. Staki.
Baadaye.
Staki. Staki.
Sawa. Sitaki tiwero iwero love song.
Ah, no. Mnanisumbua ndio maana sitaki. Though mimi na wewe kupenda. Na wewe kupenda. Ila kazi nani? Kazi si lazima niwapee ngoma. Basi sasa acha nianze basi kuwapea heartbreak.
Yeah.
Ngoma za heartbreak songs. But hapo tumepita.
Sawa. All right. All right.
My past was that way. My current life, can't talk much about it. Tutakuwa na nafasi, bro.
Yeah.
Nitakuwa nikikutembelea mara mingi. We talk about kitu umeona tu kitrend, unataka kuniuliza. From now henceforth niko Kisumu.
Sawa.
Utaniita tu, we have a moment. Sasa tufanye tu kubwa nini?
All right.
Tips to yeah.
What's next for Papa T? Where do you see yourself in the future?
Mimi ni msanii mkubwa.
Again, you've
Wewe ni msanii mkubwa mbeleni.
Sorry.
You don't have a camera? Oh, pole.
Oh.
Sasa director. Director amesema niangalie kamera. Pole bro.
I know you've touched a bit on it, but what is in store for you?
So, Papa T ni msanii mkubwa venye watu wananiona.
Yeah. Yeah.
So I see comments.
Yeah.
The next Ajawa King. In next 2 years will be big. In next 3 years. So dream yangu ni kufanya hii genre nafanya.
Yeah.
Hadi watu wa feel, hey, makore gima naone wanene.
Yeah.
You feel kaka jino yenda alifanya albums kadhaa, maji acho ni makore thum, something like that.
Yeah.
So mi bado sijafika hiyo kiwango. So mi na target nifike mahali kama hapo, nikuwe na fan base kubwa, jina langu isaidie watu wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Napata sako yangu, as long as Papa T ametajwa, at least hata watu kama 50 wanaweza kula. As long as nimetajwa, watu kama 50 wanaweza kula.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia nikuwe kioo cha wengine tu. Watu waseme nataka kuwa kama nani, kama sahi wako.
Yeah.
Lakini nataka mbeleni pia wakuwe watu wanasema bana Papa T cha mama ora.
Yeah.
So I'm working that way. Third, I just want entertainment iendelee. Niko na vijana pia naleta wenye wako na kipaji tu, wenye wako na vipaji mbalimbali na waleta.
Yeah.
So pia nitawasupport.
Yeah.
Fans wakikubali, gembe giyude nying mwayudo matin.
Yeah.
Yeah. But kama wasechope so far, I thank my fans so much.
Ah.
Every mtu mwenye ameniconnect na destiny yoyote na mshukuru sana.
Uh-huh.
Na tuendelee hivyo hivyo.
Sawa. Ah, nice. I've also been keen on what you post, and there's a day hapa ni status nikachana nikipost ni you are heavy on feedback. Ihero neno feedback mar fans ni.
Yeah.
And one of the feedbacks mar fans ni ne ni consistency ni cha manin go chon or reduce. Why is it so?
We had a nini? This is my team.
Yeah.
We are like 5 people.
Yeah.
We draw scripts.
Uh-huh.
We shoot our videos.
Yeah.
We go to studio together.
Yeah.
Hizo adverts ni sisi.
Yeah.
So like
Pole Ron, najua nini na kukanganya light, eh? Wacha tunamalizia. Yeah.
tumalizie tu.
Haina, just go.
Sawa.
We will.
Sasa swali lilikuwa
Yeah, hiyo consistency. One of the feedback.
na feedbacks ya. So acha nilikuwa nakwambia tulikuwa tumeona tumewapea sana. Alafu umejua watu wengi pia wametoa hits hapa nyuma. Tulikuwa tunawapea space pia wao wapate, kwa sababu muziki pia ni timing.
Yeah.
Wanyalo golo marwa, tumespend kwa video, tumefanya kila kitu na inalala kwa sababu ya wave fulani ya ngoma.
Ah, I mean, yeah.
So like saa hii Abonga na trend kila mahali.
Uh-huh. Yeah.
Unapata?
Uh-huh.
So umejua wacha tu wafanye. Mimi natoa ngoma Saturday inaitwa Ijaber. Saa 6 kamili itakuwa imeanguka. Kabla ukule lunch itakuwa imeanguka hapo.
Okay.
So I'm going back to my consistency.
Yeah.
Nilikuwa na issues fulani hiyo international tour kurecord, nilikuwa na EP ingine hapo nyuma 3 songs. Hiyo yenye ulikuwa unasema hukusikia. So plan ilikuwa mingi mingi na sikupata time nzuri ya kufanya marketing ya hiyo EP yangu.
Yeah.
So haikufanya vizuri.
Yeah.
So ndo maana narudi tena. But tuko na strategy yenye utaturudisha kwa game kwa sababu tunajua tuko fine, fan base yetu haijatingika.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Aya, I don't think there is any question I had left for you.
Utakumbuka tu.
Thank you so much for coming. Asante sana.
Thank you boss.
Tukimalizia, you ongea na watu wako man.
Watu wangu.
And wapigie kapela moja wajue ni wewe uko hapa tukifunga.
Oh.
Yeah.
Sawa. Dak maonge. Nitaweza kweli. Sawa, ni mimi kijana wenu hapa Papa T. Kwa mashabiki nawashukuru sana wenye wamenisupport. Kazi iendelee. Hatu stop any soon, it might even get hot. Thank you for your support. Kazi tunaleta na wengine pia tunasupport kwa niaba yenu. Mzidi hivyo hivyo, mtusupport kwa handles zetu na msupport Adera kwa Blaqroom. Ni podcast nafanya vizuri sana kwa sasa hivi Kisumu. Msupport, twende YouTube tumsubscribe. Shabiki wangu amsubscribe, shabiki wake anisubscribe, tujengane na tuinuane. Nawashukuru sana. Nimemaliza na watu wangu.
Piga kapela moja wajue ni wewe bwana.
Kumumanu te asungi mokwongo nyamse. Kumumanu te asungi mokwongo mama no. Vera karango kidoti na pimi kodu mama wa. Waromo tongalo.
Hey.
Iparo kwaromo tongalo. Niting'o rabolo.
Bule. Hey.
Nibiro kiting'o rabolo. Wachamo rabolo.
Hey.
Nitera wamielo dombolo. Dak maonge kelele. Maonge kelele. Nimemaliza na watu wangu.
Heavy, heavy.
Asanteni sana.
All right. Till next time. See you. Bana, tumemaliza.
Nimemaliza bro.
Ronaldo.
Director Kata.